Ali Mnyupe na jopo lake la waamuzi watapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kwanza, na kikosi cha Ihefu kikiwa kina mabadiliko ya wachezaji watatu wakiingia kikosini Joseph Petro Mahundi, kama ilivyokuwa pia kwa wachezaji wengine ambao walikuwemo katika mchezo uliopita, kama ilivyokuwa kwa Tabora United pia ambao wameingia kikosini kama walivyoanza kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, Kenny Kunambi pamoja na Rajab Athuman. Kipenga cha Ali Mnyupe kikianzisha safari dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC, vijana walio chini ya Temi Felix katika mchezo wa leo. Paulo Godfrey Mahundi anaweka cross moja ndani huku Mubarak Hamza mpira wake unakwenda nje, lakini ni baada ya kuguswa. Sasa anafanywa pressing Najim Musa, nafasi kwa Ismail Mgunda, mpira unakwenda nje.
Tatu mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Ihefu. Mpira ambao alikwenda kubabatiza Shabani Msala, alikutana nao kwenye njia Ismail Mgunda, hakupaswa kuwa na papara.
Najim Musa piga pasi ya kunyunyiza ile inaparazwa kwa kichwa. Wanajaribu kwenda kupambana vijana wa Tabora United, lakini wanakaa imara. Shabani Msala amewacha uzuri kwa Paulo Godfrey tena. Piga pasi moja fupi ya kunyunyiza. Bado Ismail Mgunda anapambana. Joseph Mahundi inawekwa tena kwa Paulo Godfrey, lazimisha crossing, inakaa katika mikono miwili. Sala Shaban bado uko kwa Ihefu. Mubarak Gerard Hamza anajaribu kumuingiza mtu ndani. Mubarak Hamza anakwenda chini, mwamuzi anasema hakuna kitu. Anaekewa tena Paulo Godfrey, mwamuzi anasema ni madhambi, amecheza ndivyo sivyo. Saidi Mbati pale, mchawi mwendo
Alikuwa akimwacha. Ukimwangalia Saidi Mbati alikuwa amezidiwa maarifa na Paul Godfrey. Lalamika
Bruin John na Kibinge na Kibinge piga wanakaa imara Ihefu kumdhibiti John Ben na Kibinge.
bado inaweka sawa.
Ameondoka Ismail Mgunda, foul sa au ni Rajab Athman. Rajab Athman unakwenda nje baada ya kutolewa na John Nobo. Alichokifanya Rajab Athman ni kuwakataza Tabora United wasicheze tena madhambi katika eneo kama hili, lakini kazi nzuri aliyoifanya John Nobo akiakisi kile ambacho alikuwa anakizungumza hapa cha kocha magolikipa. Haya, anajaribu kuingia Msala Shaban kwa Ismail Mgunda. Mubarak Hamza, Mubarak ameitenga nje, inaipiwa Manyasi Geoffrey.
Nzuri sana mlinda mlango.
Rajab Athman bado, Mahundi, nafasi nyingine, wajukuu wa Mbogo Maji, hatimaye Vedastus Mwihambi. Vedastus Mwihambi, kona nzuri Rajab Athman, wakakataa Ihefu, akapiga Mahundi. Wakati na zengea zengea, Vedastus Mwihambi akaona pale pa kuiweka. Ihefu 1 Tabora United 0.
Imewalipa mashambulizi ya mara kwa mara, aliweka chini chini Joseph Petro Mahundi akarisivu kwa mguu wa kushoto Vedastus Mwihambi.
John Ben na Kibinge weka kona ndani huko, anaiparaza Mlinda mlango amefanya kazi nzuri. Fikirini Bakari, Najim Musa, Najim Musa, kona. Ni kilomita zote hizo usafiri kuja Mbeya
Usifanye kazi ya muhimu. Aliiparaza kidogo tu Fikirini Bakari.
ni kiashirio cha kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mahundi, Ismail Mgunda mpira ndani huku, nafasi ile mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Mgunda Ismail, Mahundi, ni ngumu sana kupoteza mpira Mahundi bila kuchezewa madhambi. Rajab Athman na mpira mzuri ndani huku, bado hatari! Bao la pili. Amevaa viatu gani Vedastus Mwihambi? Amelalia ubavu gani Vedastus Steven Mwihambi? Wanaihefu wanajiuliza kwa mara nyingine tena, Wanaweka mpira kwa mbani. Vedastus Mwihambi yule yule ambaye aliwaadhibu kipindi cha kwanza ndiyo ambaye anawaadhibu kwa mara ya pili baada ya kukosea Shafi Maulid. Kiboko alikuwa nacho Vedastus Mwihambi, 2-0. Amedanganya Mubarak Hamza, anamchekecha mwingine, foul.
Ajikuta Shafi Maulid akicheza madhambi, walikubali wote. Andy Bikoko
Alijitoa mhanga. Msala na Rajab Athman wote ni wazuri. Msala mikono miwili ya mwamuzi asema hakuna foul, kabumbu iendelee. Anasimamisha mchezo kwa ajili ya kutoa uangalizi kwa wachezaji. Eric Okutu
kana kupaniki
ameghadhibika kweli kweli,
kana kuna jambo. Manuel Gabriel meneja
lipo jambo halijamfurahisha. Abbas William foul, mchezo ndivyo sivyo,
ya kuisupport Mbogo Maji
ndivyo sivyo kwa Daud Milandu, kwa Ilukan Yohana Mkomola.
kanyaga vibaya wakati anajaribu kucheza ule mpira.
Charles Martin Ilanfya naye pia anaingia. Mkomola kona,
Timing nzuri sana, saving ya maana ambayo anaifanya Fikirini Bakari. Alifunguka Yohana Mkomola, super sana ambaye anaifanya save
ilazimishwa cross nyingine, hawana clean sheet Ihefu licha ya kuongoza kwa magoli mawili Tedi kwa kupata goli moja na kuifanya mechi iendelee kuwa hai. Jaribio la kwanza lilikataa, lakini mpira wa pili ukakutana na kichwa cha mlinzi wakati Andy Bikoko. Hii ni center back day.
kabisa.
Wanavuna alama tatu wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Sports Club baada ya michezo 7 mfululizo bila ushindi. Goran Kopnovic akienda kutoa pongezi kwa safu ya waamuzi, lakini pia akienda kutoa mkono wa ungwana kwa Temi Felix, kocha wa Ihefu ambaye amelibeba jahazi lililoyumba kwa michezo 7 mfululizo.